Huu ni Mjadala, karibu sana popote pale ulipo. Mimi ni Samson Charles. Siku ya leo swala kubwa ambalo tutalijadili ni kiulizo kwamba je, upinzani umeimarika na upinzani upo tayari kwa ajili ya kuonyesha ushindani katika uchaguzi wa serikali za mitaa ujao mwakani, hali kadhalika uchaguzi mkuu 2025. Utakumbuka vyama vya upinzani moja kwa moja vilifunguliwa mikutano ya kisiasa katika maeneo mbalimbali na serikali, ambapo kwa sasa vinaendelea kujitangaza na kunadi sera zao, vile vile kufanya mikutano ya kisiasa. Wakati huo huo, chama tawala CCM na chenyewe kikiendelea kujiimarisha hususan katika safu za uongozi, na hivi karibuni tukishuhudia kwenye itikadi na uenezi pale akisimama Paul Makonda ambaye tayari ameshaanza kutema cheche za viashiria kwamba tunaelekea ulingoni kisiasa zaidi. Karibu sana ndani ya studio kujadili suala hili. Nitakuwa na Abdul Nondo. Abdul Nondo huyu ni mwenyekiti wa vijana kutoka chama cha ACT Wazalendo Taifa. Tena ni mwenyekiti wa vijana taifa, nikiwa naye hapa. Halikadhalika niko na Antipas Pamba mwenye tai hiyo nyekundu ya mamlaka hapo. Huyu ni mwenyekiti wa mabalozi wa heshima Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Mabibo Hostel pale. Halikadhalika yupo na Injinia Ivan Maganza. Injinia Maganza huyu ni mwenyekiti wa vijana taifa, chama kinaitwa TLP. Karibuni sana.
Asante, shukrani sana.
Asante.
Hongereni kwa kazi.
Leo kuna ngumi au tutaenda?
Tutaenda tu.
Sawa. Mtazamaji, tunakukaribisha naye utashiriki nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na X, zamani kama Twitter. Na hata na mwenyekiti wa vijana ACT Wazalendo Taifa. Upinzani umeimarika?
Asante, nashukuru. Upinzani miaka yote sisi tumekuwa tukiendelea kupambana na kujiimarisha kuanzia ndani ya chama chetu, ngazi za uongozi ndani ya chama, na miaka yote tumekuwa tukiendelea kujiimarisha. Ila mbali na kuendelea kujiimarisha, kumekuwa na jitihada zingine zinazofanyika na serikali na dola kuhakikisha kwamba upinzani hauimariki, unadidimia. Na tunafahamu 2017 rasmi mikutano ya hadhara ilizuiliwa, ni kwa sababu watawala waliona upinzani unaendelea kuimarika zaidi na unaungwa mkono. Chama cha Mapinduzi kikawa kinaendelea kufanya shughuli za kisiasa tofauti kabisa, kinyume na taratibu ya sheria ya vyama vya siasa mwaka 1992, lakini vyama vingine vya upinzani vikazuiwa kufanya mikutano. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu chama tawala na serikali walikuwa wanaona na wanaona mpaka sasa kwamba upinzani siku baada ya siku wanaimarika, wanaungwa mkono, wanazidi kupata mass support, na ndio maana kunakuwa na jitihada zingine tofauti za kuzuia upinzani usiimariki. Na mpaka sasa hivi tunaelekea kuna uchaguzi. Nitazungumza kwa chama chetu cha ACT Wazalendo. Sasa hivi tuko kwenye chaguzi za ndani. Tuko kwenye chaguzi za ndani kwa ngazi ya majimbo, tutaenda ngazi ya mikoa, baadaye tutakwenda ngazi ya taifa. Mpaka kufikia mwezi Machi 2024 tutakuwa na structure ya uongozi kuanzia matawi mpaka taifa, kwa sababu ndio kipindi cha uchaguzi na uchaguzi utafanyika, kwa utakuwa na sura mpya. Kwa hiyo tafsiri ni kwamba upinzani unaimarika, sio sasa, unaimarika siku zote na unaungwa mkono siku zote, mbali na changamoto zinazokumbana nazo, changamoto za mkono wa chuma wa serikali na dola kuzuia upinzani kuto kuimarika, lakini wananchi wanaendelea kutunga mkono, mbali na sheria ambazo tunazo zinazofanya upinzani uendelee kugandamika. Mfano katiba hii ya mwaka 1977 ambayo haileti chaguzi huru na haki, inafanya wapinzani kuendelea kupokonywa katika chaguzi, inafanya serikali ya Chama cha Mapinduzi na Chama cha Mapinduzi kuendelea kujipa ushindi. Lakini mbali na hapo, sheria zetu, mfano kama sheria ya jeshi la polisi linaloruhusu mikutano, lakini ni sheria ambayo ina madhaifu. Vyama vya upinzani vimekuwa vikizuiwa kufanya mikutano kwa sababu zisizokuwa za msingi. Leo nazungumza kwamba sasa hivi Mheshimiwa Rais Samia aliruhusu tuendelee kufanya mikutano. Sisi ndio ambao hatukitaki.
Hatutaki mikutano ya hadhara ya wapinzani ifanywe kwa hisani. Tunataka mikutano ya hadhara na shughuli za kisiasa za wapinzani au za vyama vya siasa ifanywe kwa mujibu wa sheria na taratibu, sio kwa hisani kwamba rais ameamua mfanye. Wala hatutaki chaguzi ambazo tunakwenda kuzifanya. Uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unasimamiwa na TAMISEMI. TAMISEMI, waziri Mchengerwa ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Huyu waziri Mchengerwa ni waziri, waziri Mchengerwa kateuliwa na rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini huyu waziri ndio ambaye anakwenda kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Ni jambo ambalo tunalipinga. Lakini uchaguzi mkuu mwaka 2025 vile vile tunataka mabadiliko ya sheria, mabadiliko ya katiba, tuwe na chaguzi huru, kuwe na mazingira wezeshi. Na ndio maana naweza nikasema unapozungumza kuimarika kwa vyama vya upinzani
Kwa kumalizia kabla sijamia.
unazungumza katika sehemu mbili, na hilo limezungumzwa vizuri na Richard Whitehead. Richard Whitehead amezungumza dhana mbili za vyama especially vya upinzani kuimarika. Amezungumza internal order. Internal order ni vyama vyenyewe ndani namna gani vinajiimarisha, lakini external order. External order ni kwamba vyama hivi, ambapo ndo amezungumzia kitu kinaitwa reification. Reification ni kwamba vyama hivi vinafanya kazi katika mazingira, vinafanya kazi ndani ya nchi. Ili vyama hivi vya upinzani viimarike zaidi, inaenda sambamba na level ya demokrasia ndani ya hiyo nchi. Demokrasia tunayo namna gani ili vyama hivi viendelee kustawi na kuweza kushamiri? Yes.
Kwa hiyo Nondo, nikichukua neno moja kutoka kwako, upinzani umeimarika, niseme kwamba unasema upinzani unaimarika,
Upinzani umeimarika na unaendelea kuimarika.
umeimarika. Sawa.
Yes, lakini na ndio maana nikagusia ni muhimu sana.
Nitarejea na lakini yake.
Lakini ni lazima tuendelee kupata mazingira mazuri ili kufanya upinzani uimarike zaidi.
Sawa. Ivan Maganza, mwenyekiti wa vijana taifa, chama pinzani cha TLP, upinzani umeimarika?
Nashukuru mtangazaji kwa swali lako. Upinzani umeimarika. Hoja yangu mimi, upinzani kwa sasa hivi bado haujaimarika. Pamoja na kwamba mikutano ya hadhara imeruhusiwa, lakini upinzani haujaimarika. Anaongea hivi nikiwa na hoja tatu. Hoja tatu. Maana yake tunasema kupima, yani kupima mafanikio ya kitu chochote, unapima kutokana na matokeo fulani. Umeelewa? Ninapokuwa kuna namaanisha kwamba kuna kitu kimeimarika, basi lazima nikupe reference ambazo zinakuwa zinamaanisha hicho kitu kimeimarika. Na tunapoongelea upinzani tunaongelea nchi nzima. Na tunapoongelea upinzani tunaongelea siasa. Na tunapoongelea siasa tunaongelea jamii nzima kuanzia ground. Mimi naweza kutolea mfano mmoja, na mimi kwa sababu naona nianze kwenye chama changu. Nadhani tuna takriban mwaka mmoja toka amefariki mwenyekiti, na bahati mbaya hatujapata mwenyekiti kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wangu, siwezi kuziongelea hapa hivi. Lakini kuna matatizo yanatokea kwenye vyama vingi vya siasa vya upinzani vinavyofanya siasa isiimarike upande wa upinzani. Umetolea mfano mmoja wakati tunafungua kipindi, umeniambia kwamba CCM juzi wameintroduce mtu anaitwa Paul Makonda kwenda kuwa katibu wa uenezi. Hiyo nafasi ya katibu wa uenezi kwa Chama cha Mapinduzi toka ameingia Samia, nadhani wamebadilisha watu zaidi ya watatu. Unanielewa ninachokiongea? Chama ambacho tayari kina dola kimeishika, kimebadilisha katibu uenezi zaidi ya mara tatu. Na mimi ningekuwa na muda wa kutosha ningekuambia kwa nini kila mmoja alibadilishwa na sababu, na kila mmoja alivyowekwa alikuwa na kusudi lake maalum. Kuna watu wanahisi fulani aliwekwa akatolewa kwa sababu hana kitu fulani, lakini hapana. Chama cha Mapinduzi kwa sababu wao sio ni chama tawala, umeelewa? Wanafanya vitu kwa targeted. Na mimi kwa sababu niko upinzani, I really know it, naona. Umeelewa? Nikiongea na chama chochote cha upinzani sasa hivi akaja akasimama, akaniambia katibu mwenezi wa chama fulani, labda tutole Chadema ambacho kwa sasa hivi ndio chama kikubwa cha upinzani. Tukitazama tukasema katibu mwenezi, unaweza ukaniambia ni zaidi ya miaka 10 ni mtu yule yule. Ni zaidi ya miaka 10 au 5 au kwenda huko. Hajawahi kubadilishwa na anafahamika. Nikikwambia chama cha upinzani chochote sasa hivi, nikikwambia watu watatu nitajie kwenye ile safu ambao wanashikilia chama, kila chama ukitoa watu watatu, kile chama kinakufa. Tukianzia chama changu mimi, ukitoa watu watatu ambao mimi sitaki kuwataja majina, chama kinakuwa hakipo.
Hapo hapo nikudakie kwa sekunde kadhaa.
Yeah.
Zitto Kabwe anaondoka kwenye ngazi ya uongozi ACT.
Na nimsaidie sijui kuweka vizuri.
ACT itayumba?
Okay, naomba niweke vizuri. Nimetolea mfano, naomba nielewe vizuri. Kwa nini upinzani hauimariki? Upinzani hauimariki kwa sababu tuna invest katika mtu mmoja. Ndio maana nimekutolea mfano wa CCM kubadilisha uongozi mara tatu.
Ni sawa, ndio maana nimekuuliza.
Yes.
Zitto tunaona ana
Akitoka Zitto Kabwe ACT Wazalendo, kama unataka nikuthibitishie, ni chama moja kwa moja automatic kita corrupt.
Kama tunataka tuende kwenye hoja hiyo nitakwambia. Lakini naomba niende kwenye swali lako, tutakuja hiyo baadaye.
Sawa, nukuu.
Kita corrupt kwa sababu ya reason ambazo ziko.
Na ino
Umeelewa? Kwa sababu kitu chochote kinachofanyika ACT Wazalendo, kitu chochote kinachofanyika ACT Wazalendo, ukimuona, niambie kiongozi gani wa ACT Wazalendo umeona fanya ziara nchi ya nje zaidi ya Zitto Kabwe? Kiongozi gani wa ACT Wazalendo umeona anaenda kuongea kwenye public kuhusu jambo fulani na kwa mtazamo wa nchi? Umeelewa? Tukiachana na ile baraza wasema baraza vivuli ambalo automatic waga tulinaongea. Umeelewa? Nimeshangaa juzi Zitto Kabwe anasema mimi sio chama cha kulopoka kubabaja, lakini katika chama ambacho kinatoa kwa kubabaja ACT kinaweza kuwa kinaongoza, kwa sababu hakuna kitu kitatokea wasiende kusema kitu.
Samson, iweke vizuri hiyo pointi.
Na wanavyosema kitu, naomba niseme vizuri, wanavyosema kitu
Nukuu.
Na nuku.
wanaongea kitu pasipokuwa na evidence kwamba hiki kitu naenda kukifuatilia. Yaani kwa mfano leo maji hayatoki. Naweza tu nikatoka ACT bwana, okay, waziri wa kivuli anaenda kuongea bwana maji hayatoki bwana, sehemu anakosea. Automatic hicho kitu kinaishia hapo hapo. Hakuna internal zile strategies za kusema kwamba hichi kitu tumekipigania, tumeenda kumuona waziri wa maji, alienda akatupa jibu hili, tukakataa hichi kitu na wakakileta on public na tulifanya hivi na kikafanikiwa.
Maganza, asante. Ngoja kwanza. Nukuu, nataka nitoe dukuduku kwa sekunde 50.
Hamna shida, wewe zungumza naye tu.
Kuna vitu nataka ucrash
Kuna vitu nataka ni clear kabla anti Pamba hajazungumza.
Pamba ajonge.
Amezungumza kwamba ACT ndio chama kinachoongozwa kwa kububwaja, na amezungumza vingine, na muona huruma ni kwamba haelewi na wala hafuatilii, na anasikitisha, yuko kwenye chama cha upinzani anasema cha TLP, alafu hata usiseme huyo.
Na nyote ni wapinzani.
Kwa hiyo mimi nataka nizungumze kitu kimoja.
Hapana, hapana. Huyu sio CCM.
Nataka nizungumze
Hapana, wao nadhani kauli, si umeona magazeti yaliyoandikwa jana? Mmeambiwa CCMB, labda kama anataka kujibu hiyo hoja kwa wananchi.
kitu kimoja.
Aliyesema sio mimi. Mmeambiwa CCMB, nitakupa reason kwa
Okay,
Samson,
nimeambiwa. Yeah, exactly.
Nondo.
nataka nizungumze kitu kimoja. Unaona, anazungumza kwamba ACT huwezi kusikia sauti nyingine kama sio Zitto. Na amesema chama akitoka Zitto kwamba chama kimekufa. Ni kwamba haelewi na wala hafuatilii. Chama chetu ndio chama ambacho ukiangalia zile sifa za chama cha upinzani au chama, ndio sisi ni serikali mbadala.
Nondo, na sekunde 50 kwako.
Okay. Ukiangalia haya ni matamko na statement, tuna baraza kimvuli ambalo linaisimamia serikali kila wizara, na tunatoa mapendekezo yetu, tunaikosoa serikali kwa sababu tafsiri ya upinzani, ujue sometime kaka Cham Samson, tunajadili hapa bila kujua upinzani kwanza tafsiri yake ni nini. Upinzani tafsiri yake ni kwamba ni chama ambacho hakijapata nafasi ya kutengeneza serikali. Ni chama ambacho kipo nje. Kinakuwa na jukumu gani? Kinakuwa na jukumu moja, jukumu la kukosoa na kutoa sera mbadala ili kuwaambia wananchi kwamba niangalieni ninavyokosoa hiki chama ambacho kinaongoza. Itakapofika kipindi cha uchaguzi uweze kunichagua kwa sera zangu ninazotoa, sera mbadala. Na ndio tunasema chama mbadala, serikali mbadala inayosubiri kuingia madarakani. ACT tunatembea katika nafasi. Ukiangalia hizi ni statement. Hapa kulikuwa na changamoto, mwitikio mdogo mvua za El Nino. Tulitoa pendekezo tukaikosoa serikali. Hii ni serikali haijajiandaa kukabiliana na majanga. Wasemaji wa kisekta tulikosoa tukatoa pendekezo. Ndio kazi ya upinzani. Hii ni kusini kuzungumza kuhusu kuporomoka kwa bei ya korosho. Hakuna chama chochote Tanzania cha upinzani ambacho kimezungumza changamoto za wananchi, changamoto za wakulima, kikaikosoa serikali, kikatoa na njia mbadala.
Kimegusia. Muda wako samahani Nondo.
Hapo hapo nilitaka niongezee kitu.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka
Hapo hapo kwake.
Muda wako umeisha, lakini nataka uclear vile vile.
niweke yes.
Amesema Zitto anaondoka ACT, anaona ikididimia. Kwa kifupi sana.
Na nataka nimpe sisi ACT kabla hajatoka fulani, kunakuwa na watu wameandaliwa, kuna pool ya viongozi wameandaliwa, na ndio maana hata Maalim Seif Mwenyezi Mungu alivyomchukua, Mungu amrehemu huko alipo, kuna watu walisema ACT Zanzibar itafutika.
Okay.
Maalim Seif alitengeneza warithi wake, akatengeneza pool ya viongozi wenye uwezo. Leo hii kienda Zanzibar, chama kipo imara, kuna viongozi imara wanafanya kazi kama ile ambayo Maalim Seif, na juzi tumeshinda kule Mtambo uchaguzi, wanafanya kazi kama ile ambayo Maalim Seif alikuwa akifanya.
Na juzi mmeshinda tena uchaguzi. Okay.
Hata huku bara, Zitto anaondoka mwezi wa 3 2024, bado chama kitaendelea kuwa imara, bado kutakuwa na viongozi imara wataendelea kuongoza. Sisi sio chama cha mtu mmoja, sisi hatuna personality kati, sisi tuna
Asante. Haya. Pamba.
Naam.
utaasisi ndani ya chama.
Nashukuru.
Pamba, asante.
Naam.
CCM inahitaji upinzani imara.
Hakika.
Ili yani usichukue kitu bwerere.
Hakika.
Upinzani umeimarika.
Nashukuru sana, na mimi naomba nichangie walikoishia wenzangu hao, unajua wametoka upinzani.
Kwa hiyo kwanza wamepishana. Hii ni uthibitisho kwamba katika umoja wao upinzani haujaimarika. Hapa sasa tunaweza tukasema labda kiko chama kinachodhani kimeimarika, lakini sio upinzani. And this should be very clear kwamba ieleweke hivyo. Upinzani ni nini? Anasema vizuri Kaka Nondo, na mimi namnukuu vile vile alivyosema, ni vyama vya siasa ambavyo havijapata nafasi ya kushika dola katika serikali, kuunda serikali. Vyama hivi kuvisema vimeimarika, tunavipima katika maeneo mangapi? Matatu. And this should be very clear, watu waelewe hivyo kwamba ili tuseme upinzani umeimarika, la kwanza tunaangalia katika rasilimali watu. Rasilimali watu. Je, upinzani, chama cha Kaka Nondo, chama cha Injinia Maganza vimefika Tandahimba vijijini? Vina rasilimali watu huko? Vina matawi hivi vyama huko? Je, vyama hivi vinalea vijana ambao wana mlengo wa kushika viongozi kama ambavyo CCM inafanya? Tuna machipukizi, achana na umoja wa vijana ambao mimi leo umenileta hapa. Unanielewa vizuri? Mimi ni mwana CCM, kada wa CCM kutoka umoja wa vijana. Unanielewa? Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pale. Lakini tunajiuliza hawa wanaojiita TLP, Chadema, ACT Wazalendo wanaanza kulea viongozi kutoka wadogo? Wanayo legitimacy ya watu, rasilimali watu katika vyama vyao internally. Mimi nitaungana na kaka Maganza kusema kwamba viko vyama vingi vya upinzani, na mimi navishauri, ukiondoa baadhi ya key figure hakuna vyama.
Unapoungana naye ndivyo anavyoitwa CCMB.
Ninapoungana naye sina maana ya kwamba yeye ni CCMB, na mimi naomba Watanzania tuelewe hakujawahi kuwa na kitu kinaitwa CCMB
Fact.
Nirudishie mpira.
katika nani?
Nitakuja kukupasia huu mpira muda mchache ujao, mjadala utaendelea.
Usikose kuangalia EATV saa 1 upate habari za kina na za uhakika kwa wakati zilizoandaliwa kwa weledi wa hali ya juu na waandishi wetu kutoka kila kona ya nchi.
Midoto Kadosho, Dennis Chisaka,
Hadija Bagasha, Riva Nyeriga,
Mariam Shabani. Naitwa Sita Tuma, runinga ya East Africa.
Bila kusahau Afrika Mashariki na kimataifa.
Tupendane, twende tukafanye kazi kwa maendeleo yetu.
Jionee habari kwa jicho tofauti. Tumedhamiria kukuhabarisha.
Karibu tena mtazamaji. Upinzani umeimarika, mjadala mkali unaendelea. Hizo ndio hoja zako za msingi.
Nadhani lipo jambo la msingi ambalo nataka tuelewe. Hivi tunavyozungumza, jukumu la chama cha siasa chochote duniani ni kuomba ridhaa kwa wananchi kushika dola kwa kueleza sera. Unanielewa vizuri? Kwa kueleza sera ambazo anataka kwa watu wao waseme.
Kwa hiyo nataka kauli yako moja.
Katika mazingira haya upinzani haujaimarika hata kidogo.
Haujaimarika. Unaungana na huyu.
Na naungana naye, naomba nikazie hapo. Tutakapokuwa tukiomba ridhaa CCM 2024 uchaguzi mdogo ule na 2025 tutakaposhinda, watu hawa waelewe sisi tuna legitimacy ya watu, umma.
Ngoja, unamuunga mkono?
Namuunga mkono 100%. Kwa nini namuunga mkono? Wakati Nondo anasoma taarifa pale vile, uliona alikuwa na karatasi anazisoma. Ndio kitu cha kwanza, key point, yani neno aliloliongea Makonda juzi wakati anaingia. Alisema Tanzania hatuna upinzani, tuna watoa taarifa. Zile alizokuwa anasoma Nondo ni taarifa. Nikianza kumjaji kwa kila kitu alichokisoma pale walikifanyia kazi kwa mtindo gani, hakipo. Kwa sababu hizo anaweza kaniambia mimi ni mpinzani, naongea niambie nielewe anachoongea.
Wewe ni mpinzani kweli?
Mimi ni mpinzani na kitu ambacho nataka, mimi nimegombea wenyekiti ngazi ya taifa ya chama changu. Na kitu kimoja kilichofanya nigombee ule wenyekiti, nilisema kuna vitu vingi sana vya kwenda kufanyia marekebisho kwenye chama kama atashika wenyekiti from the ground.
Samani.
Kwa hiyo ndo maana nasema haujaimarika.
Sorry, Nondo, naomba kama una maswali ya kuclear ambayo yako kwenye
Na maana
Okay, naomba ni clear,
mindset. Maswali, usitoe maelezo, maswali ambayo labda yanaweza kujibiwa papo kwa papo.
naomba nitoe maelezo kwa sababu wame mislead. Kwa ni vizuri kuclear.
Ni vizuri sana, naomba. Kwanza nasikitika kwanza sana kwa sababu hawajui kazi za chama wala hawajui kazi ya chama cha siasa, chama cha upinzani.
Hawajui nani?
Chama kipi?
Hapana, hapana.
Hawajui
Chama kipi?
Nani hajui?
hawa watu wawili.
Mimi
Hapana, hapana, hapana.
Hao wote wawili.
Mimi ni mwenyekiti wa vijana TLP Taifa.
au wewe?
Sasa utasemaje sijui kazi za chama?
Naomba
Sorry.
Yaani ni kitu ambacho
niongee.
Mpe ngoja kwa kuwa hapa panaonekana
labda tuingie kwenye. Yeah.
Wakati
pana nguvu.
Yeye ajibu hoja, ajibu tu hoja. Uniambia sijibu ya.
wanazungumza nilikaa kimya nikawasikia.
Okay.
Naomba wakae kimya wanisikilize.
Mnaweza mkanukuu.
Hawajui kazi ya chama cha upinzani, hawajui kazi ya chama cha siasa. Ukimsoma Henry Hewd anazungumza kazi ya chama. Kazi ya chama mbali na
Chama gani cha kisiasa?
chama cha siasa.
Naomba usisitize hilo.
Kazi ya chama cha siasa mbali na kwamba kutafuta madaraka, kuomba kura kwa wananchi, kuungwa mkono kutengeneza serikali, mbali na kutafuta wanachama, kurikwiti, kutafuta wanachama, kuna kazi nyingine muhimu sana inaitwa interest aggregation and articulation. Interest aggregation and articulation ni chama kuwa na uwezo kusemea changamoto za wananchi.
Kwa hiyo Makonda alichemka kusema nyie ni watoa taarifa
Na ndio maana nataka nizungumze kwamba chama kiwe na uwezo kusemea, ndio interest aggregation and articulation. Chama kiwe na uwezo kusemea changamoto za wananchi. Sisi ACT kama chama cha upinzani na kama chama cha siasa tunafanya kazi hiyo, kusemea changamoto za wananchi, na ndio maana tuna baraza kivuli. Ukisijua wananchi wamedhulumiwa mazao, hawajalipwa fedha, tunazungumza. Bei ya korosho iko chini, tunazungumza.
na mlijibiwa.
Serikali inajibu. Mfano kuna swala la mfano, nataka nitoe mfano.
Naomba
Swala la bima ya afya. Serikali ilipeleka mswada bungeni wa bima ya afya, ulikuwa na mapungufu makubwa sana. Sisi tulisimama tukaiambia serikali huo mswada haufai, haukidhi vigezo kuhudumia wananchi, haupaswi kupitishwa. Serikali waka withdraw mswada wa bima ya afya. Na ni kazi ambayo tunaifanya sisi ACT, mimi ngome ya vijana, ndio tulifanya kazi kuongoza mapambano ile value retention fee ya 6% kufutwa na serikali. Sisi ndio tulisimama madhubuti ngome ya vijana kupambana kuhakikisha kwamba penalty mimi nashangaa unazungumza kuhusu kutoa taarifa kwa sababu naomba nimalize Kaka Samson, naomba nimalize.
Kwa hiyo kutoa taarifa kunasaidia. Okay. Sasa kama ni hivyo, nani
Nashangaa unazungumza kuhusu kutoa taarifa kwa sababu everything is information. Kama unafanya kazi hauna taarifa na unaidharau taarifa, hufai kwa kiongozi. Na unaposema kwamba watoa taarifa, yes, kama nyie mnawadanganya wananchi, sisi tunatoa taarifa ya ukweli kwa kuikosoa serikali na kuonesha uhalisia. Swala sio jambo baya kuambia.
unaionaje TLP?
Sio jambo. TLP wana partnership na CCM, kwa hiyo ndio jicho langu.
Hapana, mimi naomba tusifike huko.
Kwa hiyo kaka Samson,
Okay,
Naomba naomba nijibu hoja zangu.
naomba
una swali gani ambalo ungependa kujibu TLP?
nimalizie. Swali langu ambalo nataka mtu wa TLP aniambie.
Maganza.
Yeye anajiita ni mpinzani. Aniambie ni kazi gani ya upinzani ambayo kama chama TLP wameifanya ambayo ACT na vyama vingine ambavyo wanaviona vijaimarika kiupinzani ni kwamba kama hawaifanyi. Aniambie.
Nashukuru sana, nashukuru sana. Nadhani tunaenda kwenye point alikuwa anataka yeye. Swala information, umeelewa? Yeye anasema chama cha upinzani kutoa information. Information ninachoongea na wewe kakaangu nani kakaangu Samson, umeelewa? Hata mwananchi wa kawaida ambaye sio kiongozi wa chama, anaweza akatoa taarifa. Kwani tukienda hapo mtaani upate information na yote wanatoa. Tunachotaka chama cha siasa kina mikakati gani baada ya kutoa ile information wanayosema wenyewe? Wameifanyia kazi kwa kiasi gani na wakaisulubisha serikali?
Sawa, kuna swali lakini amekuuliza hapa.
Ameniuliza swali lake na lijibu la kwanza. Kati ya chama ambacho kinafanya kazi na vitu vinafanywa kazi, moja hapo ni chama cha TLP. Inawezekana yeye haoni. Unafahamu hadi marehemu Mrema anafariki alikuwa ni, subiri nikwambie.
Samani.
Subiri.
Niwe radhi, naendesha mjadala.
Yes.
Ametoa fakti
Nimetoa naomba vizuri, unaona hii bandari zaidi ya uchumi.
ya Madude. Okay.
Huu sio,
Mimi
Okay,
ni zaidi ya taarifa. Kaka Samson please.
okay, nashukuru.
una kithibitisho cha
Kaka Samson please.
Mimi na kithibitisho, nitampa kithibitisho.
Hii ni zaidi ya taarifa, ni uchambuzi, analysis imefanywa. Taarifa zote
ngoja naye
Mimi nitampa
ni uchambuzi.
akupe fakti, anakupa fakti.
ngoja nikupe na mimi uthibitisho.
Uchambuzi.
Tunaomba akupe fakti.
Ngoja nisikilize Nondo. Tunaenda, nakupa fact. Yeye ananionyesha karatasi lakini mimi nitampa mfano ambao ni hai. Na hata rais aliutolea mfano. Unakumbuka mwenyekiti wangu wa chama taifa? Wakati anafariki alikuwa na cheo gani ambacho alikuwa nacho yeye? Ukiachana na mwenyekiti wa TLP taifa.
Mwenyekiti wa bodi ya parole.
Yes, nataka Nondo anijibu kwa sababu tulikuwa naenda naye Nondo. Ili tukienda wao anaelewa.
Okay.
Alikuwa mwenyekiti wa nini? Wa Palo. Unajua kwa nini alipata ile nafasi? Kitu cha kwanza, chama chetu baada ya kuwa Rais Magufuli ameingia madarakani, tulitoa taarifa sisi kwamba kutokana na magereza yetu yalivyo ya Tanzania, umeelewa? Kuna mrundikano wa kesi nyingi kwanza mahabusu, watu wanakaa zaidi ya miezi mitatu miwili, umeelewa? Kuna kesi nyingi zinasubiriwa, lakini kule magerezani kuna watu wapo kule makosa yao ukiangalia ni ya kawaida sana. Tukasema sheria iundwe, waende kule magerezani, kila mtu areview kwamba uliingia kwa sababu ya kitu gani huko ndani.
Kwani parola haikuwepo?
Nadhani
Yeah?
Parola haikuwepo?
Ilikuwepo, lakini sasa nisikilize, kwa nini aliwekwa Mzee Mrema? Baada ya kutoa sisi kama chama tulipeleka ile taarifa, tukawaambia njia za kupita kwamba tunaweza kumaliza hili tatizo.
Samani
mimi
Namalizia.
Maganza, narudi kwa Pamba.
Na clear vizuri, na clear vizuri. Baada ya kutoa ile taarifa, yes.
Maganza, nataka nikukatishe hivi.
Exactly.
Kuna watu walisema kwa kuwa marehemu Mzee Mrema alimpigia debe hayati Magufuli, ile ikawa kama asante.
Ndio. Hapana, hapana.
Lakini unakubali alimpigia debe.
nadhani
Yaani sio alimpigia debe, naomba niweke vizuri.
Okay.
Vyama viliungana, sio kupigia debe katika hoja ambayo ilikuwa naelewana.
Viliungana TLP na CCM.
Umeelewa?
TLP na CCM.
Vyama viliungana katika kuandaa ilani.
hatujawahi kuungana na chama chochote sisi, labda wapinzani.
Hatujawahi kuungana. Tuliungana katika ilani. Hatujawahi kuungana kama chama katika ilani kuandaa.
Sawa, samani. Huyu ni mlezi wa vyama. Kuna kitu unadhani unaniambia?
Nadhani mimi nijaribu kuclear, na this is very important Watanzania watuelewe Chama cha Mapinduzi kwa nini tunasema haya tunayoyasema. Kwanza, upinzani wanazungumzia scenarios. Unanielewa vizuri? Yaani kazi ya kusimamia. Kwanza kaka Nondo atutake radhi Chama cha Mapinduzi kutuambia kwamba sisi CCM hatujui kwamba tuna wajibu wa kusemea watu. Mimi nitakupa scenario. Juzi mwenezi wetu CCM Taifa, Comrade Paul Makonda anaeleza kwamba kila waziri aliyepewa dhamana atabeba mzigo wake mwenyewe. Unanielewa vizuri?
Kuna aliyebeba hadi sasa hivi?
Umenielewa vizuri?
Kuna
Hiyo kauli imetoka juzi na tayari watu wameanza kuwajibishwa. Unanielewa vizuri? Sasa mimi nashangaa ambako Nondo anakuja mbele za umma anawaambia, nitakupa mfano, anauambia umma kwamba eti CCM inasahau kazi ya kusema.
nani kawajibika?
Toka lini? Tuna kazi sisi kubwa mbili kama CCM, ukiacha ya kuomba dola, kusema kwa niaba ya wananchi na kusimamia viongozi waliopewa dhamana kwa kuomba ridhaa kupitia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi.
Okay. Tamko gani la hivi karibuni mmesema? Nondo ana fact ziko pale. Unajua sio kwa mfano korosho juzi.
Usimamizi wa CCM hauendi kwa matamko. Unanielewa? Sisi tunashika dola. Umenielewa vizuri?
Nondo unasemaje?
Asante.
Sisi tunao uwezo wa kumwajibisha waziri hata kwa kumtoa.
Asante, nashukuru.
Sasa lazima tuseme tamko ndo tuonekane tumefanya.
Tumsikilize Nondo.
Nashukuru. Kwanza anajichanganya mwenyewe anaposema kwamba mwenezi sijui kasema watu watabeba msalaba wake. Atuambie ni wa viongozi gani wameshabeba misalaba, kwa sababu ripoti ya CAG imetoka.
Kauli
Naomba niongee tafadhali. Naomba nimalize.
Malizia afu akujibu.
Naomba nimalize. Naomba nimalize. Naomba nimalize.
Viongozi wangapi wamebeba linukuu?
Naomba nimalize. Ripoti ya CAG imetoka na unakumbuka ngome ya vijana tuliandamana, polisi wakaja kutuzuia ili kuweza kushinikiza serikali wale waliokutwa na ubadhilifu wachukuliwe hatua. Yeye aniambie hapa ni watu gani ambao mpaka sasa wameshachukuliwa hatua, na Makonda anasema watabeba msalaba wao.
Asante.
Ni msalaba gani wamebeba na wangapi wamebeba ile misalaba?
Karibu kumjibu.
na shukuru. Kwanza kaka Nondo lazima aelewe kauli ya Makonda imetolewa lini. Ana siku ngapi toka amezungumza?
Kwa hiyo Makonda ndio mkubwa wa chama ndani ya chama.
Ngoja basi. Yule ni msemaji.
Kwa hiyo nyinyi mlikuwa mnasubiria watu wawajibishwe mpaka Makonda aje.
Kauli kwa mujibu wa Chama cha Mapinduzi, Makonda mwenezi wa CCM, katibu wa itikadi, siasa na uenezi, ni msemaji kwa niaba ya rais.
Anasema mbona amesema?
Sofia Mjema alikuwepo.
Unanielewa vizuri? Yule hasemi yamtokayo akilini mwake yeye, ni maneno ya rais.
Basi kwa nini hamkusema?
Kwa nini Sofia Mjema
Kwa nini
Tunavyozungumza kuwawajibisha watu, hiyo ni kauli ya rais, sio kauli ya mwenezi.
hakusema? Anauliza. Mbona Sofia Mjema alikuwepo pale?
Unanielewa vizuri? Sasa nachokitaka kusema hivi, nachokitaka kusema ni hichi kwamba katika mada tunayoizungumza hapa kusema kwamba CCM hatufanyi kazi ya kuwawajibisha, mimi niko na ushahidi.
jibu swali, Sofia Mjema alikuwepo.
Kipindi waziri mkuu anawajibisha viongozi, amekwenda Pwani, unanielewa vizuri?
Samani Pamba, niwe radhi. Kuna swali inaonekana unalikwepa.
Lipi hasa?
Sofia Mjema alikuwepo kabla ya Paul Makonda kukaa kwenye hiyo nafasi.
Lipi hasa? Ndio.
Kwa nini hakusema haya?
Nimekueleza hapa kwamba sisi CCM kuwawajibisha watu si lazima tutaje matamko. Hiyo ni namna moja. Nimekuambia sisi tunaweza tukaingia tukamtoa mtu hata kwa
Samani Maganza.
Mmemtoa nani?
kunani.
Yes.
Umenielewa vizuri?
Mmemtoa nani?
Na hii sio hapa tu.
Okay,
Waziri mkuu, unaelewa vizuri?
Mmemtoa nani?
Anapofanya kazi,
unaweza ukajibu maswali.
Mmemtoa nani?
Unaweza ukajibu maswali.
ndo namjibu maswali hayo, unanielewa vizuri? Anapofanya kazi waziri mkuu ambaye anafanya kazi chini ya ilani ya CCM, CCM imefanya kazi.
Mmemtoa nani ameuliza?
Sasa nakupa mfano. Watumishi wangapi waziri mkuu amewasimamisha? Kama hauna mimi nitakuonesha hapa.
Taja.
Au wajui?
Taja.
Sio nitaje, mimi nakuonesha hapa, clip ninayo.
Bwana Samson sawa.
Ngoja kwanza.
Ziko nyingi tu.
Okay, yes.
Maganza, mimi nataka uniambie jambo moja.
Yes.
Ziko nyingi tu.
Wewe sio kwamba ni mwana CCM, ila kuna vitu unaviunga mkono CCM. Hebu niambie, katika uwajibikaji wa aina hii CCM wanakosea wapi?
Yes. Ndio. Wanakosea wapi? Uwajibikaji wa namna hii, kwa sababu mimi sitaki kumuongelea kuhusu chama chake, lakini ningemsaidia tu kitu kimoja. Nadhani kuna vitu lazima tuviweke sawa. Akiongelea issue ya uwajibishaji, sasa hii swali nikilijibu mimi nitakuwa najibu kama kwa nia ya CCM. Sasa sikutaka na mimi niende huko. Ningeomba niende kwenye hoja nyingine ambayo iliibuliwa hapa katikati. Sijui niende. Hii ningeomba niache. Lakini ungetaka nikutolee mifano ningeitoa, lakini sikutaka niingie kwenye hiyo point.
Sawa.
Sasa cha msingi ni kiko hivi. Tunachopigania hapo, je, upinzani umeimarika? Hebu tunapoongelea upinzani tusiongelee kwamba waliopo ndani ya studio. Sisi tunaelewana kaka Samson. Umeelewa? Kuna vyama vingi vipo hapa, sawa? Kuna Chadema bahati mbaya hawajakuwepo, umeelewa? Kuna Chauma hawakuwepo, ACD CUF hawakuwepo.
Kafu.
Jahazi asilia.
Tunachoongelea umoja wetu sisi wa upinzani. Tukikaa, je, kuna indication huko mtaani inaonyesha kwamba tumeimarika? Kuimarika ni kitu kimoja. Mimi nakutolea mfano, wakati mimi nahitimu chuo, ilikuwa ni kitu cha kawaida sana kukuta watu mtaani wanatembea na nguo za Chadema kwa mfano amevaa. Umeelewa? Yaani mtaani sio mwanachama, sio kiongozi. Amevaa either ni kofia, either ni kitu chochote, vilikuwepo vipo vingi sana. Umeelewa? Mtaani kulikuwa kuna watu unaweza kukuta vijiweni wanadiscuss siasa. Miaka 2015 nakwambia. Umeelewa? Kwa sasa hivi hivyo vitu mtaani unavikuta, hivyo vitu ndo baadhi ya small indication vinaonyesha kwamba upinzani nini? Umeimarika.
Nani aliua?
Eh?
Nani aliua?
Kuua huo upinzani
Nani aliua hiyo situation?
situation, hakuna mtu anaweza kuua situation kwa sababu vyama vya upinzani viko. Umeelewa? Ninachotaka kukiongea.
Nondo karibu.
Naomba nijibu kidogo sana. Kwanza, nashangaa sana, nimezungumza vitu viwili kwamba kuimarika kwa vyama vya upinzani inategemea njia mbili, ambayo njia hii amezungumza vizuri sana Richard Whitehead kwamba internal order, vyama vyenyewe vya ndani kuhusu structure viko imara, unakuta vyama viko madhubuti, value tunapima kwa value. Amedanganya mwanzo katika kupima chama party institutionalization, tunapima kitu kinaitwa value and stability. Tunaangalia coherence, tunaangalia party structure, organization structure, namna gani kile chama kiko imara. Kwa vyama vinaweza ndani vikawa viko imara sana, lakini nje, external order, mazingira ya nje vikaendelea kufanya vyama hivi kuendelea kusafa na kuwa katika wakati mgumu sana.
Naomba niulize swali.
Na moja ya kitu ambayo nataka
Naomba niulize swali.
Nitakuruhusu baadaye.
waelewe ni kwamba mazingira yetu sisi ya Tanzania na demokrasia yetu ambayo sisi tunayo ni demokrasia ambayo haiko na usawa kwa vyama vyote special vya upinzani kufanya kazi. Mfano, nakupa mfano. Vyama hivi vilizuiwa kufanya shughuli zake, CCM wakawa wanafanya peke yao. Vyama hivi kuna chaguzi 2020 viliporwa nyaka nyaka. Vyama hivi vya upinzani vinavyojadili leo kwamba vinavyojadili uimara wake 2019 viliporwa, yani viliporwa kabisa kabisa, CCM wakajipa ushindi. Vyama hivi watu walikuwa wanawindwa, kulikuwa na vitisho, watu wanakamatwa, assassination, viongozi wa kisiasa wa upinzani kutekwa, kupigwa risasi. Kwa mazingira yote haya huwezi ukasema ukavibagaza kwamba vyama hivi havijaimarika. Ni vyama ambavyo vimepitia katika wakati mgumu sana na bado vinaendelea kupambana madhubuti, mbali na mazingira ya nje ambayo si rafiki, vinaendelea kusimama madhubuti, kuisimamia serikali, kuiwajibisha serikali, kuihold serikali accountable, kuhakikisha serikali inasikiliza changamoto za wananchi. Na ndio maana sisi ACT, nazungumzia sana sisi ACT kwa sababu ni chama changu, ni chama changu na ni chama chetu ambayo nafahamu vizuri zaidi. Tumekuwa mstari wa mbele, mbali na mazingira kuwa magumu.
Sorry.
2019 sisi kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi ambao unasimamiwa,
Point of addition. Point of addition.
Kidogo.
imagine uchaguzi unaosimamiwa na waziri wa Chama cha Mapinduzi anayoteuliwa na rais. Tukashiriki wa uchaguzi 2019. Kilichotokea kitu gani? Mtu akiandika Wewe chama gani? Mgombea kutoka chama gani? ACT Wazalendo. Hapana, hatuna chama kinaitwa ACT Wazalendo. Lakini CCM akiandika CCM tofauti na Chama cha Mapinduzi, kwamba huyu kaandika vizuri. Kwa hiyo tulipitia wakati mgumu, na ndio maana sasa sisi kaka Samson, nakuja namalizia, tunasema tumechoka. Tunataka tuwe na mifumo imara, demokrasia imara ambayo itachangia kuimarika kwa vyama vya upinzani. Vyama vya upinzani tuimarike zaidi, kwa sababu tunaweza tukawa na ndani, lakini huku nje mazingira haturuhusu kuimarika zaidi kama ambavyo tunapaswa kuimarika.
Asante. Samanini kidogo.
Naam.
Tuendeni kwanza kwenye mapumziko mafupi, alafu tutarejea.
Usikose kuangalia EATV saa 1 upate habari za kina na za uhakika kwa wakati zilizoandaliwa kwa weledi wa hali ya juu na waandishi wetu kutoka kila kona ya nchi.
Hadija Bagasha, Rivanyeriga, Mariam Shabani.
Dennis Chisaka, Naitwa Sita Tuma, runinga ya East Africa.
Bila kusahau Afrika Mashariki na kimataifa.
Tupendane, twende tukafanye kazi kwa maendeleo yetu.
Jionee habari kwa jicho tofauti. Tumedhamiria kukuhabarisha.
Karibu tena mtazamaji, hebu tuende katika mitaa mbalimbali tuwaulize baadhi ya wananchi wao wanasemaje. Je, upinzani umeimarika?
Unadhani upinzani utatoa ushindani kwenye chaguzi zijazo, serikali za mitaa mwakani na 2025 uchaguzi mkuu?
Ushindani unaweza ukawepo, lakini asilimia kubwa saizi ukiangalia jinsi siasa inavyoenda, wafuasi wengi sana wanamuunga mkono mama. Kwa hiyo ushindani utakuwepo, lakini sio kwa kile kiwango ambacho kusema labda kwamba kutakuwa na chama ambacho kitaweza kuchukua madaraka. Hapana, kwa sababu tunaona kadiri miaka inavyozidi kwenda, CCM inafanya vizuri, lakini hata wale hivi vyama vingine vina ushindani, lakini ushindani ni mdogo sana. Ni kama vile wanakosa power kidogo ya kuweza kumanage ile siasa jinsi inavyoenda.
Unadhani uchaguzi ujao utakuwa ni mrahisi kwa CCM alafu mgumu kwa wapinzani?
Ndio ipo hivyo, lazima itakuwa hivyo. Kwa sababu CCM wanaonyesha kwamba wametimiza malengo mengi walioahidi. Alafu uwezo ukamchagua mtu, uwezo ukaacha kumchagua mtu ambaye ametimiza ahadi. Lazima umchague ili aweze kupeleka nchi kwenye maendeleo zaidi kwa miaka inayofuata tena.
Ndugu zetu wale wana yani kiongozi, yani kwa sababu unajua miaka mingi CCM wao kwa siku ni bora. Yani kiongozi wanapata na watu wanao, umeona? Viongozi wao ni watu sahihi, umeona? Chadema siku zote naonaga wapataki watu sahihi ambao wanaweza wakashika ile nafasi, umeona? Kupata watu sahihi wanaweza wakapata nafasi wale.
Nini ambacho upinzani unaweza ukafanya ndani ya muda mchache tu uliobakia, mwakani kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, ili kujiimarisha sasa kuwa ngangari kupambana na CCM?
Yani hapo inabidi waweke watu sahihi. Yani watu ambao wanaweza wakatoa jasho lao, wakatoa nguvu yao kwa ajili ya kugombea hizo nafasi.
Kwa sababu wenyewe bado wanakuwa na wenyewe bado wanakuwa bado kama vile wana matabaka fulani hivi. Kwa sababu hata kama wenyewe wakitaka waungane, lakini bado na wenyewe watakuwa kama bado wanapingana sometime, huku wanakuwa huku hawaelewani na wenyewe, unaona? Tofauti na wenyewe CCM jinsi wanavyokuwa wenyewe wameendana na kasi yao ni ile ile.
Unadhani kuna haja ya kuwa na upinzani imara?
Hapo sasa kuwa na upinzani imara hapo sasa. Mimi inabidi yani kila mtu ale kwa urefu wa kamba yake.
Karibu tena. Hayo yalikuwa ni maoni ya wananchi mbalimbali katika mitaa tuliyowauliza. Facebook, Rodrick Mwandambo anasema jiulize kwa nini CCM hawataki katiba mpya, ndio ulize hilo swali kama upinzani umeimarika. Athmani Mfaume anasema waweke tume huru ya uchaguzi uone kama upinzani umeimarika au bado. Jangoman anasema Tanzania hakuna upinzani, kuna wabwabwaji na walamba asali. Hayo ni maoni yetu baadhi katika ukurasa wetu wa Facebook. Maganza, kwa maoni ya wananchi tulioona na kadhalika, tunaweza tukasema kwa sababu kuna mtu alihisi mikutano ya kisiasa ikifunguliwa sasa basi ndio freshi, lakini kuna maoni ya watu wanatashwishi.
Yes. Ndio. Ndio.
Wengine wanasema kutokuwa na tume huru Kukiwa na tume huru ni kipimo cha upinzani kuimarika. Unasemaje juu ya hilo?
Okay, nashukuru sana. Kwenye maoni yako nimeona kama yani tukienda kwenye calculation kama 80% wanaona kama upinzani bado haujaimarika kutokana na walichokiandika hapo hivyo. Sawa. Na ndo hoja yangu nilikuwa nimesema ukienda mtaani ndo kinachoonekana. Nondo ameongea ndani sasa hii statement alivyotoka kumaliza. Naomba ni kazi. Amesema ndani ya chama chake ndani wanaimarika. Watu wengine wanaweza wasione, lakini huko nje kunawezekana hatuonekani, ila wao ndani wanaimarika. Sasa kama mnaimarika ndani, ndani ndo mnafanya kazi, watu wanataka kuona output. Mimi ni engineer by professional. Unavyonipa kazi nikutengenezee mnara wako, sihitaji kuonyesha mimi na CV, mimi natakiwa nikuonyeshe ule mnara unatoa signal, wewe uone output. Tunachoongelea output. Umeelewa kiongozi? Kwa hiyo amekiri kabisa kwa automatic. Yaani kupitia maelezo yake yote alikozunguka amesema
Mimi naomba kwa kuwa hoja ni ya
Naomba nimjibu.
nje
msingi, kwa kuwa hoja ni ya msingi naomba aijibu.
Naomba nijibu. Ni muhimu.
Naomba jibu
Nje hatujaimarika, ndani wameimarika.
Naomba nijibu. Kwa sekunde moja.
kwa sekunde kadhaa kabla Pamba hajaongea.
Yes.
Output. Sijui output gani anayozungumza kwa sababu nimezungumza hapo. Kazi.
Output ni nje ulikoongelea wewe,
Okay, naomba
Samahani.
nje ndo output ulikoongelea.
nimezungumza hapo mwanzo kwamba chama cha upinzani, chama cha siasa kina kazi kubwa ya kusemea changamoto za wananchi.
Exactly.
Tunasema interest aggregation and articulation. Nikataja hapa bandari. Kulikuwa na mjadala mkubwa sana kuhusu bandari. Tukatoa mapendekezo yetu, tukachambua, serikali imechukua. Tulisema kuwe na kampuni tanzu, serikali imeweka kampuni tanzu. Tulisema isiwe lease, iwe ni partnership, iwe ni ubia, serikali imeweka ubia. Tulisema hiyo 50%, lakini serikali imeweka 35%. Kwa hiyo kuna mapendekezo makubwa sana ambayo tulipendekeza kwenye swala la bandari, hii hapa serikali imechukua. Hiyo ni output. Hizi ni document. Changamoto ya tembo tumezungumza juzi kule Tunduru, kule tembo wanavamia mashamba, tumezungumza tu, serikali ikaja ikajibu kwamba serikali imeshamisikia inafanyia kazi. Ni output gani ambazo wanazungumza?
Mimi pengine labda swali letu hatuliweki vizuri. Samson, naona nimeshakijua kitu kimoja kwa Nondo. Naomba nikiweke vizuri.
Ngoja Pamba mnamnyima, huyu ni mlezi wa vyama, anaweza akawanyima hata viti viwili vitatu.
Nimekijua, yeah. Sawa sawa. Ndio. Naomba ni clear afu tumpe nafasi. Naomba ni clear afu tumpe nafasi. Huyu anachanganya kazi ya chama cha siasa cha upinzani na ukuaji wa chama cha hizo unazotaja ni kazi.
Sekunde.
Sisi tunachotaka is it output. Watu wanaona hicho unachokiongea wewe.
Si wanaona kwenye bandari kwa wamesoma na hebu ngoja, hebu
Kwenye bandari ni maoni, kila mtu ametoa, hakuna chama kijatoa maoni.
Labda nimjibu kaka Samson,
Pamba, ngoja Pamba aongee.
Umeelewa? Yaani mwananchi wa kawaida ametoa maoni.
Sasa
Yeah, exactly.
namjibu afu Pamba.
Yeah.
nafikiri
Huyu mwana CCM hapa
Kaka Samson, muhimu namjibu vizuri alafu Pamba atananipa.
nani kidogo niwasaidie, nafikiri niwasaidie.
Sisi, so siku Pamba utaendelea. Sisi unapozungumza output anayozungumza yeye, tunaungwa mkono, ndio chama ambacho kwa kazi tunazofanya tunaungwa mkono pande mbili zote za muungano. Tunaungwa mkono Zanzibar, Pemba, na ni Zanzibar nzima, Pemba na Unguja, na ndio maana uchaguzi wa juzi tumeshinda kwa kura nyingi sana. Lakini mbali na hapo tunaungwa mkono katika ukubwa zaidi huku bara. Kwa ni chama ambacho kipo pande zote, kipo bara, kipo Zanzibar, tuna party structure, tunafanya chaguzi sasa hivi, wananchi kule chini wamekuunga mkono chama chetu na wamegombea nafasi tofauti
Nataka
Kwa hiyo is
tofauti.
niseme kimoja.
Kwa hiyo ni
that ACT Wazalendo ndio upinzani? Mimi nataka tu labda tuweke swali exactly.
Hebu mwacheni Pamba.
Yeah.
Mwacheni
Mimi nataka
Pamba
mlezi wa vyama.
niseme
labda tumwachie sawa exactly.
umma unatakiwa ujue kwamba hapa Nondo anaeleza chama chake ni bora kuliko vingine, na mimi nasema si ajabu ukawa bora katika wajinga, inawezekana vile vile, unanielewa vizuri? Yaani katika darasa ambalo unajua mimi nimesoma Mzumbe, ni special school. Nilikotoka Moroseki sikuwahi kuwa wa pili hata siku moja, unaelewa vizuri?
Ulikuwa wa kwanza.
Wa kwanza. Lakini nilikokuwa Mzumbe sikuwahi kuwa wa kwanza vile vile, unanielewa? Kwa hiyo nasema nini? Nasema kwamba Nondo aelewe kwamba katika maneno hayo hakiupi ubora upinzani kusema kwamba amekosoa. Na mimi nasema upinzani wanafanya kazi ya scenarios, kazi ya kuwajibisha serikali ambayo Chama cha Mapinduzi inaifanya, si tu katika mambo makubwa, hata kwenye grassroots, ukija kwenye wenye viti serikali za mitaa, sie tunafanya CCM, unanielewa?
Subiri. Pamba.
Na ndio maana nasema tutakapoomba dola, tutakapoipata, hawa watu wasije kuanza kusema oh, ilikuwaje, tumeibiwa. Hawana. Na mimi namuuliza Nondo swali, namuuliza, naomba anijibu frankly.
Muulize.
Amesema mazingira makubwa mawili, external operation environment, internal environment. Naanza kwenye internal environment ambayo Nondo anaisema. Nondo ana ulezi wa chipukizi wa vijana ndani ya chama chake, ndo namuuliza anijibu.
Unajua ni mwenyekiti wa taifa, unamuuliza swali jepesi.
asante, nashukuru. Ndani umezungumza vizuri sana, ndani ya chama
Nipe structure hiyo nione.
kuna ngome ya vijana ambayo uongozi wake Unaanzia tawi, kata, jimbo, mkoa, taifa. Chama kina structure kuanzia tawi, kata, jimbo, taifa.
Naomba sasa niendelee.
External?
Wao
Nataka hiyo hiyo, tuanze hapo, tutoke hapo, twende
Na sekunde 50 za kwenda mapumziko.
hiyo nazungumza party structure.
kwenye nani? Umenielewa? Tuko hapo ndani ya chama.
Nazungumza party structure. Nazungumza party structure. Na alikuwa anataka kufahamu kuhusu party structure.
Umenielewa vizuri?
Kwa hiyo kama ni kujiimarisha, tupo Zanzibar, tupo bara, kuanzia matawi mpaka taifa.
Na hiyo haina shida. Nachokisema mimi, sisi CCM anayoyasema ni sehemu ndogo. Tumefika pahala hata watoto kuanzia la kwanza, unanielewa vizuri, wanalelewa. Hiyo programu hawa wenzetu hawana. Anaeleza tu programu ya vijana ambayo CCM wapo.
Tunataka wasome.
Umenielewa?
Tunataka watoto wasome sisi,
Unataka
Sikia nikwambie.
hatutaki watoto
Kuna jamaa mmoja, kuna
hapana, watoto lazima wajifunze mambo ya nchi yao.
nchi yao itikadi ya sisi.
jamaa mmoja, samani Pamba. Kuna jamaa mmoja hapa amesema muwe makini msije mkafuata watoto walioko tumboni.
Hey, lazima wacheni watoto wasome.
Mtazamaji, tunaelekea
Oh, mtoto.
Usikose kuangalia EATV saa 1 upate habari za kina na za uhakika kwa wakati zilizoandaliwa kwa weledi wa hali ya juu na waandishi wetu kutoka kila kona ya nchi.
Midoto Kadosho, Dennis Chisaka,
Hadija Bagasha, Riva Nyeriga,
Mariam Shabani. Naitwa Sita Tuma, runinga ya East Africa.
Bila kusahau Afrika Mashariki na kimataifa.
Tupendane, twende tukafanye kazi kwa maendeleo yetu.
Jionee habari kwa jicho tofauti. Tumedhamiria kukuhabarisha.
Karibu sana, tunamaliza huu mjadala. Sasa nitatumia dakika moja moja, niambie ukweli wako. Wewe unayesema upinzani haujaimarika, unahitaji kuona nini wala hata kikutikise? Unajua uchaguzi mkuu unatumia pesa nyingi sana. Yaani usishinde tu kibwerere. Wewe unahitaji kuona nini kutoka upinzani ambapo utasema ehe, sasa jamani tunaelekea uwanjani, twendeni tukajipange 2024 25.
Ili CCM tuseme katika ukubwa wake kwamba wapinzani wameimarika, tunawataka tuwaone katika grassroots.
Grassroots.
Katika grassroots, ngazi za chini, serikali za mitaa, unanielewa? Hivi vyama ni vyama vya mijini. Hivi vyama ni vyama vinavyosikika hapa Dar na sehemu sehemu za mijini, unanielewa vizuri? Tunataka tukienda Tandahimba kijiji fulani tunakutana na ACT Wazalendo inayokosoa mambo ya kijijini pale, unanielewa vizuri?
Cha pili,
Hicho cha kwanza. Cha pili, wawe na legitimacy kwa watu ambayo sasa hivi hawana. Hawana.
lakini wameshinda uchaguzi.
Hawana.
Huyu ameshinda uchaguzi juzi Zanzibar.
Hiyo ndio nayokwambia ni scenario. Hawa ni watu wa scenario.
Kashindaje uchaguzi?
Sisi CCM, sisi CCM, sisi CCM hatuendi kwa scenario, tunashinda viti karibia 80%. Hawa wakishinda kiti kimoja wanakipigia kelele, ndio hayo nayoyasema.
Kingine?
Unanielewa? La mwisho, mimi ninachokisema, vyama vya upinzani na vishauri vingi mno, vingi mno, wajifunze kwa wenzetu. Vingi mno, vingi. Kwanza ni vyama vya ruzuku. Hata TLP hapa atajua kwamba hasa zaidi wanachotaka ni ruzuku.
Yeye mwenyewe TLP atakaruzuka.
TLP anaweza akaeleza, na mimi nataka kusema kwamba vingi ni vyama vya ruzuku, Jahazi Asilia, unanielewa, TLP. Sasa hivi hata tunaweza tukazungumza kafu, at least baadhi tunaweza tukaviona, labda kuna Chadema hapa kwa mbali mbali kidogo inakuja, labda kuna ACT, lakini nasema vingi mno, na vishauri vipungue, vijenge chama kimoja ambacho angalau kitakuwa na wanachama wengi wa kutosha.
ADC. Samani. Top top top. Samani. Ila we serikali yako si ndio ilitunga sheria ya kukataza kitu kama Ukawa? Si unakumbuka?
Sasa Ukawa sio chama kimoja, unanielewa? Ni muunganiko.
Kama ni watu dhaifu unaogopa nini?
Ule ni muunganiko, kwa maana bado ni vyama, bado ni vyama vile vile.
Unaogopa muunganiko? Unaogopa muunganiko?
Ukawa sio chama, unanielewa vizuri?
Kwa nini ulileta sheria?
Nachokisema mimi, Ukawa hakikuwa chama. Kama vimesimama katika mlengo huo wa kichama, viexist hivyo. Kama vinataka kuwa chama fulani, basi vifike pahala Viwe chama ambacho kina nguvu, lakini saa hizi havina nguvu. Na uchaguzi 2025 tutachukua nchi, na 2024 uchaguzi wa serikali za mitaa tutachukua dola, kwa sababu ya legitimacy yetu kwa umma, sio kwa kuwapoka.
Sawa. Unakubaliana na hayo maneno na chama chako kwa maana kwamba kazi yenu ni bure? Jamaa amejipanga hapa. TLP unasemaje?
Ya, mimi kwa maelezo anayoyatoa yeye siwezi kupitia moja kwa moja anachokiona, lakini kwa najenga tu kwenye tafsiri yake ya moja. Yaani tafsiri yake kubwa ni kwamba upinzani haujaimarika. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nitastiki kwenye hiyo hoja. Na mimi naendelea kumalizia kwa kusema hicho kimoja. Kimoja ambacho kifanya. Nitolee tu mfano mdogo. Mwezi Februari nadhani wakati mnamhoja hapa studio ni kwenu, alikuwa Naizani Hashim Rungwe. Nadhani ITV kwenye dakika 45 aliulizwa kwamba mmesema mmefungiwa zaidi ya miaka kama 5 hamfanyi siasa. Lakini sasa hivi umefika unakaribia kabisa nusu mwaka toka mkutano imeruhusiwa na hujafanya hata mkutano mmoja. Umeelewa? Kwa hiyo vyama vya upinzani sio watu wa kutafuta sana sababu. Umeelewa? Mimi ndo maana nimedeclare interest kwamba kwenye chama changu, kwa sababu hakina mwenyekiti. Pengine tukipata mwenyekiti ambaye anakuja sasa hivi kuna strategy ambazo zitakuja zitaimarisha. Kwa sasa hivi kinachotakiwa kufanyika kitu kimoja.
Kwa hiyo hauna mpango wa kuchukua dola?
Mpango upo, ndo maana nimekuambia nagombea nafasi ya mwenyekiti.
Mpango kama hauna, mbona unasema hujaimarika?
Wengi nakazia
Kutoimarika ni kwamba naongelea hali halisi jinsi ilivyo, umeelewa? Kwa hiyo mimi nia yangu ni kuona naimarika.
Kwa una mpango wa kuchukua dola lakini hautachukua hivi karibuni.
Exactly. Hebu karibu.
Wengi wa hawa wanazungumzia scenarios.
Wazee wa ruzuku.
Sisi tunazungumzia generalization. Ukizungumza legitimacy, generalization to all Tanzanian. Ukizungumza legitimacy hawa wanazungumza scenarios.
Unajua kwa nini kwamba anakuwa na confidence ya kuongea hicho kitu anachokiongea?
Unanielewa?
Labda nitakwambia akimaliza.
Mimi nataka upinzani umeimarika? Hapana.
Umenielewa? Huyu anaona kwamba ana base kikubwa ya kujenga na mimi ndio nachoona yani.
Huyu anasemea ACT, huyu anasemea
Huyu anasema internal.
TLP.
TLP, akija hapa Pambalu atasemea Chadema, unanielewa?
Sawa.
Ambao katika ujumla wao havijaimarika, lakini kila mmoja anajiona ni bora kuliko mwenzie.
Sawa.
Asante kaka Samson. Kwanza nilikuwa nasikia vijana hapa wanazungumza, lakini ni kwamba hawaelewi na hawajui hata wanachokihofia ni nini. Kwanza wanasema upinzani hauja, yani they are very contradictory, yani kauli zao hazirandani. Huyu anasema upinzani haujaimarika, lakini upinzani huu ambao haujaimarika unaogopwa kiasi cha kwamba ile jeshi la polisi linatumika kulinda vyama vingine dhidi ya upinzani. Wanasema upinzani haujaimarika, wakati hapo hapo chama tawala na serikali kinatumia nguvu kwa muda wa miaka 7 kuzuia vyama vya upinzani kufanya shughuli zao. Wamewafunga vyama vya upinzani mikono kufanya shughuli zao, wao wamekwenda kufanya, vyama vya upinzani vimefungwa.
Hawa tumewaruhusu jamani.
Wanasema vyama vya upinzani ni dhaifu, lakini hapo hapo vyama vya upinzani, sheria ya jeshi la polisi ambayo tunataka mikutano ya hadhara ifanyike kwa mujibu wa sheria,
Maada hii Kaka Samson
Ngoja.
hawataki mikutano ya hadhara ifanyike kwa mujibu wa sheria. Wanasema vyama vya upinzani havijaimarika, hapo hapo kwa
hawataki wakati rais tunafanya.
Tumsikilize.
muda huo huo hawataki chaguzi huru na haki, wanataka chaguzi za kuiba. Na ndio maana ukimsikiliza huyu kijana wa CCM anazungumza, sisi tutachukua dola, sisi tutachukua dola. Ni kwamba wameshazoea kuchukua bila kuomba ridhaa ya wananchi, kwamba sisi tutachukua dola, sisi tutachukua dola.
Asipotoshe, asipotoshe. Nimesema tuna legitimacy kwa umma. Asipotoshe, asipotoshe, asipotoshe,
Okay, sasa Nondo.
Kwa hiyo mimi naomba niendelee kaka
Okay.
asipotoshe.
Samson, naomba niendelee na naomba nikiongea uweze kumtuliza, kwa sababu
Sisi tuna legitimacy kwa umma. Anapotosha.
Ngoja kwanza.
wakati anazungumza mimi sikuzungumza.
Tuta clear.
Anapotosha,
Naomba nilindie muda wangu.
Sawa.
anapotosha, asipotoshe.
Naomba nizungumze.
Nina dakika moja ya kufunga hiki kipindi.
Nashukuru, naomba nizungumze. Wanasema upinzani haujaimarika, lakini uchaguzi wa serikali ya mtaa ambao unakwenda kufanyika 2024 wanataka kutumia TAMISEMI, wanataka kumtumia Mchengerwa, Mchengerwa ambaye anatoka ofisi ya rais, ofisi ya rais TAMISEMI, rais ambaye ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Mchengerwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ndio akasimamie uchaguzi wa TAMISEMI, uchaguzi ambao vitakuwa na vyama vingine ambavyo vinaitwa ni vyama ambavyo havijaimarika. Kwa hiyo wao kama wanaona vyama upinzani haujaimarika, kwa nini wana hofu kutoa katiba mpya? Kwa nini wana hofu kutoa tume huru ya uchaguzi? Kwa nini wana hofu uchaguzi wa TAMISEMI kusimamiwa na tume ya uchaguzi? Kwa nini wana hofu mabadiliko ya sheria ya jeshi la polisi?
Nasikitika.
Sasa
Kwa nini wana hofu?
Nasema
Kwa nini wanazuia vyama vya upinzani kwa muda wa miaka 7 kufanya shughuli zao za kisiasa?
nizungumze kidogo kwamba
Ngoja tufunge na kitu.
kaka Samson, nasikitishwa sana.
Na ni vizuri sana nizungumze kitu kimoja. Amezungumza kuhusu legitimacy. Ni kwamba haelewi. Hakuna political legitimacy iliyotokea kuna uchaguzi wa mwaka 2024.
Nasikitishwa
Hawa hawana political legitimacy, hawana political Legitimacy, kuna uchaguzi wa mwaka 2020.
nafikiri naye Sasa Kasamu.
CCM hawana political legitimacy kwa sababu hawakuchaguliwa.
Sikizeni niwaambie, haya maji nimewaletea.
Nashukuru sana.
Nimewaletea nyinyi nyote. Piga maji, kunywa maji kwa sababu Maganzo ushaanza kunywa?
Nishaanza.
Maganzo bwana. Bwana, mimi nawashukuru.
Nashukuru sana.
Tunatafuta part 2 kama itaendelea, kwa sababu nachokiona hapa mjadala huu haujaisha na siasa zimepamba moto.
Nashukuru. Nashukuru.
Kwa Kiingereza wasema zimecaught on fire.
Nashukuru sana.
Nashukuru sana jamani kwa kuja. Gongeni maji.
Asante.
Mtazamaji, kwa leo hatuna la ziada. Tukutane tena wakati mwingine. Baki salama, halafu sema na iwe hivyo.